Unaambiwa hakuna siri tena, kila kitu kiko wazi sasa. Watu kama walikuwa wakisubiria mtu atavishwa pete huku ama kule, wengine wakasema kuna ndoa tarehe 14 DIAMOND na ZUCHU, kila kitu kiko wazi sasa. Wawili hawa kupitia siku hii ya mahaba ndindindi hapa Mlimani City, kama ambavyo nimekuahidi nitakuletea updates zote ambazo zitakuwa zinatokea na zinaendelea hapa. Ni kwamba sasa wameingia katika ukumbi huu wa Mlimani City wakiwepo pamoja, wameshuka katika gari ya Rolls Royce ya kwake DIAMOND Platnumz wakiwa wameshikana hivi kama mtu na mtuwe, kwa sababu hapa umeambiwa kama unampenda basi utakuja naye, na DIAMOND Platnumz amekuja na ZUCHU, ni design kama vile anampenda. Lakini kupitia kwenye red carpet hapo wakafanya mahojiano na Calypso, moja kati ya watangazaji wa pale Wasafi TV na Wasafi FM. Wakaulizwa kwamba ujio wao hawa wawili ni kipi hasa, kuna nini nyuma ya pazia. Tulisikia taarifa za kuvishwa pete, tukaona taarifa za ndoa na mambo yakawa mengi sana huko mtandaoni, lakini wenyewe wamesema kwamba DIAMOND amesema ZUCHU ni msanii wake na anampenda kama msanii wake, na sasa leo amemsindikiza kwa sababu imekuwa ni kawaida pia kwake na si mara ya kwanza kumsindikiza kwenda katika event tofauti tofauti. Kwa hiyo ameenda pale kama msanii wake tu na si kama wapenzi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakisubiria kwa hamu, macho yanazidi kutoka, lakini huba lao ama ukaribu wao mimi pia unanitia mashaka. Unaenda kawa kuna kitu tunafichwa nyuma ya pazia, labda kuna jambo linaendelea hapo nyuma. Mimi na wewe hatufahamu, lakini tuendelee kusubiri. Nitakuzidi kukujuza zaidi kwa kile ambacho kinaendelea. Kama ambavyo ninavyokuambia, endelea kutune hapo, endelea kutulia ili niweze kukuletea yale mazuri makubwa hasa ambayo yanazidi kutokea hapa Mlimani City. Bana, mambo ni makali sana, show zinaendelea, vitu vipo kabambe kabisa. Hii ni Bongo Trend TV, bonyeza subscribe ili wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanazidi kutokea. Asante sana.